Mwanamke ndiye alikuwa boss.
Ni mwanamke ndo, mwanaume huyo baba ndo alikuwa bosi wangu. Alafu nilikuwa nafaa kufanya kazi Jida.
Ehe. Ehe.
Hiyo ofisi ya Jida ikanipandisha ndege ikanipeleka Dammam.
Ehe.
Alafu hizo makaratasi za macontract, hiyo namba ya bosi wangu na ofisi hazifanyi mpaka hizo namba ya simu.
Mhm. Kwa hivyo Paycheck ilitumia makaratasi fake kukusafirisha na kukupandisha ndege, kwa sababu unaposema hizo namba zilikuwa zifanyi, inamaanisha sasa ulipofika huko ulikuwa unajaribu kupiga hizo namba na haziingii.
Haziingii. Hata polisi walipiga hiyo namba lakini haziingii. Hiyo email ndo ilikuwa inafanya. Nilipeana huko deportation ya Sakari. Hiyo ndo ilinisaidia ndo nikapata ofisi yangu.
Hi guys, welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Naam guys, welcome back to our Gulf Online Media and my name is JACKSON 254TV. Karibuni sana.
Yeah, so guys, Jackson, tell us the reason as to why we are here today.
Yes, thank you so much Ivano. Na guys, leo huyu msichana mnayemuona hapa katikati kama vile mnavyoona anajiita JACINTA, na JACINTA tulikuwa tumemwongelelea hapo awali, msichana ambaye alikuwa anapitia magumu Saudi Arabia na alikuwa amepelekwa na agent kwa jina Paycheck. Huyu madam baada ya kumpeleka Saudi Arabia, ile contract alienda nayo haikuambatana na ile contract alienda kufanya, manake contract ilikuwa inasema anafaa kufanya kazi Jeddah, lakini sasa alipofika Jeddah alipandishwa ndege ingine akasafirishwa tena kwa city nyingine ambayo iko mbali sana na ile ofisi ambayo alikuwa amepelekwa ikamreceive. Na hiyo ofisi yenye inamwagiwa na Paycheck inaitwa Al Jarir Recruitment Agency. Na baada ya JACINTA kwenda kufanya kazi kwa hiyo nyumba, JACINTA, there was a time madamu wake walienda kwa sherehe, hizi masherehe ambazo wanga wanaenda zinaitwangwa istiraha. Kuna istiraha za Waarabu na kuna istiraha za Wakenya. So istiraha, hizo sherehe huwa zinaitwa istiraha. So kuna zile za wamama ambazo JACINTA walikuwa wameenda, na walipofika kule walikuwa wasichana wengi wa nyumba, na chakula ilipikwa pale ni kama hiyo chakula ilikuwa na food poisoning, iliharibu tumbo zao, na JACINTA aliweza kuumwa na tumbo na watu wale walikuwa pale na wakakimbizwa hospitalini. JACINTA aliweza kulazwa hospitalini na alipotolewa pale yale maumivu alikuwa nayo hangeweza kufanya kazi, na huyu mdozi alimforce aweze kufanya kazi. So JACINTA aliweza kujaribu ku reach out kwa ofisi yake ambayo ni Paycheck Nairobi, na iko pale sehemu za Ngara, waweze kumsaidia kwa sababu na wao nao badala wamsaidie walikuwa wanamsomea tu huyo madamu, hata akafika mahali akamblock. So ndio JACINTA akaweza kunitafuta, na bila kupoteza wakati, sitaki kuongea mambo mengi sana. JACINTA ako hapa, nataka tumuulize maswali aweze kuongea na aweze kutuambia, manake sasa hivi JACINTA aliweza kutoroka kwa hiyo nyumba, na alipotoroka kwa hiyo nyumba alitorokea police station, na baada ya polisi kumchukua, walimchukua baada ya huyo mama kumpiga kichwa. Aliweza kupigwa kichwa na akaumizwa sana hapa hivi, na alipo wakamrushanisha mpaka hata akatoroka nje. Polisi walipomchukua walipata huyu msichana akiwa na shida, wakampeleka hospitali na wakaweza kupimwa, wakampata ako na shida. Na ilibidi afanyiwe operation, lakini JACINTA akasema yeye hataki kufanyiwa operation, atabidi aende nyumbani afanyiwe operation kwa sababu aliogopa labda anaweza sema afanyiwe operation huko alafu baadaye wamfanyie kitu mbaya. So she did the wise decision by doing that, na aliweza kupelekwa hadi deportation mahali ambapo serikali ama polisi waliweza kucommunicate na familia ya ule mtu na akaweza kukatiwa ticket ya haraka haraka, na sasa hivi JACINTA ako Kenya. So welcome back JACINTA, and we are so happy that you are back to Kenya alive. Karibu sana.
Okay,
Asante.
JACINTA nakuuliza hivi, ulimaliza miezi ngapi Saudi Arabia?
Miezi 9.
Na hizo miezi 6
Nilima 9. Nimekaa Saudi miezi 9.
na hizo
Mm-hmm.
Eh? Alafu nika oh.
Usiguze, endelea tu, tunakusikia, usiguze mahali, endelea tu.
Nilikuja Oktoba tarehe 25, 2021.
Yes.
Enye ilifanya tukosane na hao bosi wangu ni kunilazimisha nisaini makaratasi ambayo sijui ni ya nini. Alafu wakati wangu anaongea na agent, agent hataki kunisaidia na ofisi ya huko Saudi Arabia haitaki kunisaidia.
Tabia ziko ya
Ndio ikafika mahali wakaanza kunitesa na ikafika mahali tu wakaanza kunifungia kwa nyumba hivyo, ndo nikatoroka.
Okay, before tukuje kwa hiyo part ya kutoroka JACINTA, before tufike kwa hiyo part ya kutoroka, hapo awali ulikuwa umenitumia ujumbe na ukaniambia, Jackson, mimi ni mgonjwa tumbo na hizi ndio dawa. Kuna dawa ulinitumia, si ni kweli? Na ukaniambia kwamba uliweza kukua.
Ni kweli.
Unaweza tuelezea kidogo what really happened? Ni nini ili happen hiyo siku yenye uliweza kupata kukula chakula mbaya ndio ulazwe hospitalini? Unaweza kutuelezea polepole ndio watu waweze kuelewa?
Siku tulikuwa hatuelewani na huyo mama huyo Waiguru, tukakula, lakini mi nikaharibikiwa sana na hiyo chakula. Venye nilikula sikukaa sana, niliharibikiwa na chakula, ndo nikaanza kusikia vibaya, nikasikia joto, kusweat, hivyo ndo nilikuwa nimelemewa sana hizo wiki zote, ndo huyo mbaba akanichukua akanipeleka hospitali.
Okay. Ulipofikishwa hospitali, ulikaa hospitali how long?
Nimekaa sana.
Hospitalini? Kama mwezi ama wiki mbili ama wiki tatu hivi?
Ni wiki tatu.
Ndio baadaye wakakurudisha kwa nyumba na wakakupatia zile madawa ambazo ulikuwa umenitumia, wakakuambia utumezange hizo.
Baadaye ndo akanirudisha kwa nyumba, lakini huyu mama alikuwa hataki hata nikunywe hizo dawa, hataki hata nipeleke hospitali. Huyo Waiguru. Lakini bado nilikuwa nazidiwa tumbo, analazimisha tu nisaini makaratasi. Ilianzia na huyu bibi ndo ikanipelekesha mimi kuumwa na tumbo.
Na sasa Nikuulize JACINTA, juu contract ilikuwa imeandikwa sijui bibi kitu kama hiyo. Yeye ndio alikuwa boss, si ndio? Mwanamke ndio alikuwa boss.
Ni mwanamke ndo, mwanaume huyo baba ndo alikuwa bosi wangu. Alafu nilikuwa nafaa kufanya kazi Jida. Hiyo ofisi ya Jida ikanipandisha ndege ikanipeleka Dammam. Alafu hizo makaratasi hizo macontract, hiyo namba ya bosi wangu na ofisi hazifanyi mpaka hizo namba ya simu.
Kwa hivyo paycheck ilitumia makaratasi fake kukusafirisha na kukupandisha ndege, kwa sababu unaposema hizo namba zilikuwa hazifanyi, inamaanisha sasa ulipofika huko ulikuwa unajaribu kupiga hizo namba na haziingii.
Haziingii. Hata polisi walipiga hiyo namba lakini haziingii. Hiyo email ndo ilikuwa inafanya. Nilipeana huko deportation ya Sakari. Hiyo ndo ilinisaidia ndo nikapata ofisi yangu.
Okay, Ivano, kuna swali?
JACINTA, hiyo chakula ulikula peke yako ama mlikula nyinyi wote mpaka boss wako?
Mimi na ikiwa yangu ikiwa imefunikwa kwa meza, nikifanya kazi zangu nakuta nimewekewa hapo jikoni imefunikiwa. Hivyo ndivyo nilikula. Nikaumwa na tumbo, huyo mama hata hataki kunisaidia.
Na vile ulikuwa unaumwa na tumbo, ulikuwa maybe unatapika, unaendesha, uko na joto ama ni tumbo ilikuwa inauma peke yake?
Nilikuwa naumwa na tumbo, kuhara na kutapika. Nilikuwa naumwa sana kusikia kisunzi. Ndio huyo baba baadaye ndo akanipeleka hospitali. Lakini mimi nilikuwa nimezidiwa ile sana kabisa.
Na ukiwa huko hospitalini ulipiga picha?
Nilipiga picha. Nilifanya skani, nikaambiwa nafaa kwenda kutolea kitu Na nikikuja huku Malindi nimepiga pia hiyo picha, lakini nimeambiwa lazima nifanyie operation.
Sasa walikuambia shida ilikuwa nini?
Food poison.
Food poisoning.
Alafu nimeambiwa hii wiki Tuesday tarehe 27 nafaa kwenda kuona huyo daktari. Sijui kama ndo na hiyo operation naenda kufanyiwa sasa, sijui. Niko na hizo picha, niko nazo nyumbani.
Hiyo ofisi iko Malindi ama iko Nairobi?
Iko Nairobi Paycheck hapo Ngala, hiyo hospitali ya Makini hapo hivyo inaitwa Paycheck. Alafu huyu brokan wangu nikikuja huku amehama, hayuko, hawako.
Amehama hiyo ofisi.
No, broker.
Eh, amehama
Broker, si ndio? Broker ndiye amehama.
Broker amehama, lakini ofisi ya Paycheck haijahamwa.
Na vile ulitoka hapa Saudi ulienda kwa hiyo ofisi?
Ah, sikuweza kufika huko, nilikuwa naumwa na tumbo bado, nilikuwa sisikii vizuri. Nilikuja direct Malindi juu Nairobi sikujui vizuri, lakini hiyo mtaa naijua, hapa kwa ofisi yangu najua.
Oh. Kwa hivyo mpaka saa hii tumbo unasikia uchungu sana.
Ah, nilidungwa mashindano nikapewa dawa ya maumivu. Sahii nasikia afadhali, lakini nimeambiwa tarehe 27 nirudi kwa daktari hii wiki. Kwa hivyo ni Wednesday nafaa kurudi kwa daktari aniangalie. Sasa sijui ni hiyo operation nafaa kudungwa ama ni nini.
So guys, kama vile mnavyosikia, for those people who are joining guys, huyu ni JACINTA na aliendanga Saudi Arabia kufanya kazi, na alipofanya kazi miezi 9, kuna sherehe walienda na akaweza kukula chakula ambayo ilikuwa na food poisoning na iliweza kumwathiri afya yake, na sasa hivi tunaongea na nyinyi ako na vidonda kwa tumbo, vidonda ambazo ni lazima afanyiwe operation ndio ziweze kutibiwa, bila hivyo unaona ni noma.
Eh.
So walikuwa nataka wamfanyie operation Saudi Arabia, lakini sasa yeye aka insist lazima aende nyumbani, kama ni operation ifanyiwe nyumbani. So na huyu msichana tumeonelea tumlete kwa show kwa sababu alikuwa neglected na ofisi yenye ilimpeleka. Tuliweza kugundua ya kwamba ile ofisi yenye inapeleka watu Saudi Arabia, hii ya Paycheck, inapeleka watu bila kufuatilia. Manake unasikia msichana hata zile namba alipewa ati ukifika huko hii ofisi ndio itakusaidia. Hiyo ofisi ni kama ilifungwa, ni kama haifanyi, hizo namba ni kama hazi exist. So huyu msichana alichukuliwa tu kwa airport na mtu akaenda akawekwa mahali. Ulilala siku ngapi before upandishwe before upandishwe ndege ya kupelekwa mahali Dammam? Ulikaa wapi na ulichukua siku ngapi ndio upandishwe ndege ya pili?
Oh, nililala siku moja kwa hiyo ofisi, kesho yake ndo akanipandisha ndege jioni kwenda Dammam. Sasa nilifika usiku.
Okay.
Siku moja.
So okay. So guys, mnasikia? Imagine wewe umetoka Kenya unaenda kufanya kazi Jeddah, alafu unafika Jeddah unapandishwa ndege ingine. Imagine kitu kikufanyikia huko, imagine ofisi yako haikujui na ofisi haikukwambia ati unaenda kufanya kazi mahali pengine. Kama ungekuwa unaenda kufanya kazi huko, si ungekubukia tu ndege ya kwenda huko mara moja. Kwa nini contract inasema unafaa kufanya kazi Riyadh na unaenda unapandishwa kazi unapelekwa tena Dammam? This is the reason why tumeamua sisi kama Gulf Online Media tumeamua kukuja ku address hizi issue kwa sababu there are a lot of ladies wenye wana go through hizi problems. Na sasa hivi JACINTA venye ako hapa ni aliweza kuni reach out akaniambia, Jackson, mimi nimejaribu vyovyote, kwa sababu wakati JACINTA waliona ni mgonjwa sana ama hawezi kazi venye alikuwa anafanya kazi before, these bosses waliamua kumuuzia bosi mwingine. JACINTA akasema hapana, kwa nini msinirudishe kwa ofisi bosi ofisi iweze kuwapatia msichana mwingine? Hawakutaka hiyo maneno, hao walikuwa wanataka tu wamuuze kwa msichana. Akamwambia hapana. Mimi niliambia JACINTA usikubali kusaini chochote. Kama wanataka usaini, wacha ofisi yenyewe ikusainishe hizo makaratasi, lakini usikubali kusaini makaratasi. Kwa nini hawa wakutaki? Kama hawa wakutaki, unajuaje kule unaenda utatakwa?
Unajua aje? So aliweza kuchukua kunisikiliza, na hata alikuwa anataka kukemboi akuwe kemboi, na nikamwambia JACINTA, usijaribu kufanya kitu kama hiyo, kwa sababu sasa hivi wewe ni mgonjwa na unapotoroka huko nje hujui wale makemboi watakuhost, hujui ni watu wa aina gani, hujui kama ni watu wa kujiuza, hujui kama ni watu wa gani, na je ukienda upate shida huko utasaidika aje? So aliweza kunisikiliza na sasa hivi naona ako safe. Sasa hivi naona ako nyumbani and we thank God. So thank you so much. Mimi nasema Mungu asante kwa kufikisha JACINTA nyumbani safe. Yes.
Okay, JACINTA, kuna swali nataka kukuuliza. Unasema ukitoka Kenya contract ilikuwa uende ukafanye kazi Jeddah, lakini ukajipata Dammam. So hapo Dammam ndio kulikuwa na hao boss wenye unasema simu zao hazikuwa zinafanya kazi ama ilikuwaje?
Hapana, hapana.
Ebu ngoja Jackson.
Simu zenye
Jackson wacha ajieleze.
Oh, contract yangu inasema nafaa kufanya kazi Jeddah na ofisi iko Jeddah, lakini ya makaratasi wakati nilipata shida nikapea polisi, hizo namba za ofisi hazifanyi kabisa, namba ya hao bosi wangu haifanyi, yani hazitumiki, hazifanyi.
JACINTA, ulitoka Kenya ukaenda Jeddah kwa sababu contract yako ilikuwa imeandikwa Jeddah na unasema badala ya kupelekwa Jeddah ulijipata Dammam. Bosi wako wenye wako kwa contract ndio ulienda kuwafanyia kazi ama ni wengine tofauti?
Bosi wao ni wengine tofauti. Ni contract yangu inasema nafaa kufanya Jeddah. Sasa nikifika kule Jeddah wakanipandisha ndege ingine hadi Dammam. Alafu hizo namba ziko kwa contract hazifanyi, alafu majina haifanyi, yaani hazifanani na wenye tuko nao, wenye nilikuwa nao nafanya kazi, majina zao hazifanani na hiyo ya contract.
Wa?
So umeona JACINTA aliuzwa, aliuziwa, aliuzwa, alifanyiwa ile trading, yani aliuzwa.
Basi Okay, so JACINTA, ule boss mwenye alikutoa Kenya sio mwenye ulikula contaminated food kwake.
Ni mimi nimefanya kazi kwa bosi mmoja, ni yule mwenye nilikula kwake. Ile nyumba yenye nimepelekwa huko Dammam ndo nimeishi kufanya hapo, lakini contract inasema nafaa kufanyia watu wengine wako Jeddah. Ndo maana hizo namba huwa hazifanyi, hazitumiki na nini namba na majina zao za ID huwa hazifanyi. Ni contract ambayo polisi walishindwa kunisaidia. Yenye ilisaidia ni ile email ya ofisi, hiyo ndo ilisaidia.
Yeah, so guys please, kama unatoka Kenya unakuja katika nchi za Uarabuni, hakikisha umesoma contract na ukaipiga picha, ukashare na mtu wenu wa familia moja, ukashare na mtu mwingine. Unaweza tafuta any influencer ama YouTuber mwenye anafanya na Gulf Online Media umtumie in case of anything. Kwa sababu si unasikia hii kesi ya JACINTA, yeye boss wenye walimtoa Kenya sio wenye alienda kufanyia kazi, na unaona mpaka polisi walishindwa na hiyo kesi. So ni vizuri wakati ambao unatoka Kenya unahakikisha umesoma unaenda kufanyia kina nani kazi, anaitwa nani, ako street gani, ako city gani, ako province gani, ako exit gani. Si unaona kama JACINTA alikuwa wise enough, alikuwa amesoma contract yake na alikuwa anajua boss wake ni nani, lakini akaenda akapata vitu kwa ground ni tofauti. Yeah.
Yeah. So another thing guys, pia nataka watu muelewe hapa ni kitu moja nataka muelewe hapa. Huyu JACINTA hata baada ya kuweza kupata ama kuweza kukimbilia police station alikuwa ajielewi, yani alikuwa yeye mwenyewe alikuwa weak kabisa, mpaka polisi wakashindwa huyu msichana ni nini mbaya. Msichana yeye mwenyewe alisema yeye ni mgonjwa na amekuwa akiugua kutokana na magonjwa fulani. So polisi nao walikuwa ni wale, unajua kuna polisi wazuri So hao polisi waliweza kumpeleka hospitalini na wakaweza kuelezea huyu msichana vile anasikia. Waliweza kumscan na unasikia anasema ako mpaka na hizo vipimo na hizo mapicha ako nazo za tumbo venye zinaonyesha venye vidonda ziko kwa tumbo. So hizo vidonda huyu msichana baada ya kuonyeshana, ndio wao mapolisi walijaribu kumreach out, walimjaribu kumreach out, wakatafuta hiyo contract yenye alikuwa amebeba, wakajaribu kuangalia hizo namba zingi. The only kitu yenye iliyokuwa pale ni email. Email waliweza ku reach out kwa wale ile ofisi ya huko yenye inasema iko nini, iko Riyadh huko ama ni wapi, iliwe waliweza kuwatafuta na nini, na unajua polisi wakituma message kuna venye wanaandikanga, so lazima wa respond. So walipo respond wakaambiwa, wakaulizwa ofisi yao mahali iko ni nini, wakaambiwa kuna msichana ako hapa ni nini. So I think baada ya polisi kukusaidia hivyo, uliweza kupata aje passport yako ma'am? Uliweza kupata aje passport yako? Kwa sababu huyu msichana guys, imagine hivi yote ikifanyika baada ya kutolewa hospitali, baada ya kukataa kufanya operation, yeye alipelekwa hadi deportation. Deportation ulikaa siku ngapi mami before usafiri? Na uliposafiri passport wale wadosi waliletea polisi passport ndio ukatumia kusafiri, ama polisi walikusafirisha tu na makaratasi? What really happened?
Oh, venye wakati wa kusafiri huyu bosi alikuwa na makesi zingine, lakini aliambiwa anipatie ile ruhusa ya kuchukua fingerprint, ile exit.
Yes.
Nilichukua, alafu akaambiwa niletee passport na manguo, juu nilikuwa na nguo moja, lakini kusafiri niliweza kutumiwa na hizi makaratasi, hizo ndo zimetumika.
Ehe.
Makaratasi peke yake ndo imetumika ndo nikasafiri.
Lakini kwa sasa hivi, lakini uko na passport kwa mkono?
Niko nayo, lakini yenye niko nayo.
Okay.
Okay, JACINTA umesema umekaa Saudi Arabia miezi 9. Hizo miezi 9 zote ulilipwa?
Nililipa, lakini mwezi wa mwisho hajalipa, ile yenye mwezi wa kwanza hiyo ndo hawakunilipa, sijui kulikuwa na nini.
Na kwani haukuitisha salari yako mwezi wa kwanza unakosa kulipwa aje?
Mi hata sijajua, huyo agent alikuwa ashiki hizo miezi za kwanza, sijailipwa.
Miezi ngapi?
Ni miezi kama miwili ama tatu ndo sijailipwa hizo pesa.
Kwa hivyo vile ulikuwa Saudi Arabia, we umekaa Saudi Arabia miezi 9 lakini umelipwa miezi 6.
Hizo miezi za kwanza kwanza walikataa kunilipa, na hii ya mwisho hiyo.
Sasa walikuwa wanasema shida ni nini? Kwani haukuwa unawaitisha pesa yako?
Mingu anaitisha, lakini ule mama huwa anasema kuna vitu inaharibika kama washing machine, sijui vacuum cleaning, vitu mingi anasema nisilipwe hivyo. Lakini kama ni kuvumilia hizi zingine ningevumilia, lakini hapo kwa kufinyiliwa mshahara si vizuri. Juu pia sisi tumetoka familia ambayo haijiwezi vile.
Wa? Yaani walikuwa wanakukata mshahara wa mwezi mzima, wanasema mashini imeharibika, sijui vacuum cleaner imeharibika.
Alafu agent huwa alikuwa hata ashiki simu kabisa mpaka kuniblock agent.
Agent ama broker?
Agent mwenyewe huyu broker namba yake haina ile WhatsApp. Hata nikitoka huko akaniharibia simu ingine, lakini uzuri niko na hii.
Alafu Ivano, do you know, baada ya JACINTA kublokiwa kila mahali na huyo broker ashiki simu, do you know JACINTA aliweza kumanage kufanya search kwa Facebook na akaweza kugundua paycheck, akaweza kupatana na account yao ya paycheck. Mahali penye aliweza kutoa, kuna some pictures zenye aliweza kutoa kwa Facebook.
Na akaweza kuziweka kwa WhatsApp group yake wakati anapitia magumu ameweka. Kumbe huyu mama alikuwa anamchunguzanga, amemblock lakini anamstalk na simu ingine. So wakati alimgundua akamuuliza, "Hey, Jacinta, ni nini unafanya na picha zangu kwa profile yako?" Sasa alimsomea, hata niko na hizo voice akimsomea akimwambia, "Jacinta, kwa nini unaweka kwa kampuni yangu kwa nini kwa profile yako? Unaweka kama nani? Unajua wewe naweza kukuripoti kwa WhatsApp kwa kublock. Hiyo picha sio yako. Why are you putting there? Na unajua vizuri sio yako. Unataka kuniharibia kazi kwa nini?" Mambo mingi tu. Yani ama nadanganya, Jacinta?
Ni ukweli aliniambia hivyo. Hiyo kampuni, hiyo jina nimeitoa kule Facebook, kuna namba zake mingi ziko huko Facebook, inaitwa Paycheck. Eh.
Yeah, so guys, please help us share this video. No one should use this paycheck agency. Ni wakora wanafanya human trafficking, hawafuati watu wao wakifika hapa, wanauza Wakenya hapa Saudi Arabia. So guys, please help us share this video to all WhatsApp groups, to all Facebook groups. Endeni kwa Facebook yao wajinga, muwaharibie jina. Take the videos, take the photos, share kila mahali, mseme wanafanya human trafficking hapa Saudi Arabia. This is a good example. Jacinta ni ako hapa anaelezea kila kitu vile alifanyiwa na hiyo paycheck. So please guys, share this video widely.
Yes guys, na guys, we need your support because tunataka hii platform iweze kukua kubwa ndio ili tuweze kusaidia wasichana wengi. Manake nimekuja kurealize ya kwamba kuna wasichana wengi ambao wanapitia mashida na hatuna network vizuri, unaona? People are going through a lot, na sisi hapa hivi unakuta hata sometimes hata kwa comment section mtu anakuambia, "Hey Jackson, niko na shida au niko na shida," na bado the same same people wenye tunasaidia ndio the same same people wenye wanatupiga vita. So guys, wakati unaona mwenzako anaumia, usinyamaze useme ati wewe uko sawa, ati hutaongelelea. Stay there, listen to the story. Kaa pale karibu, huenda ikawa labda wewe ndio next, hujui. Mimi hata nilishangaa sana wakati nilikuwa na msichana fulani kwa group mwenye alikuwa anakaa vizuri, all of a sudden mdozi wake alimgeuka tu mara moja na akaenda akamuuzia mtu mwingine, akaanza kuteswa huko, na ni msichana tulikuanga tu na yeye hapa kwa WhatsApp group, anapitia raha, akaanza kulia, na yeye ndiye alikuwa advisor hapa. So usidhani ati ya kwamba uko safe. Unaona? Sasa hivi huyu ni Jacinta, Jacinta ako hapa, Jacinta ni mgonjwa, tunafaa tumuombee, tumweke kwa maombi. Manake hata tujui kama hivyo, hata tujui itakuwa aje. Mimi hata that's why naona nataka nimweke karibu na mimi ndio tuweze kujua in case of anything we will come back to you guys na tuweze kuwaelezea, because unasikia anafaa kwenda operation. Operation ambayo unaona, guys, ukisikia mtu ako infected na food poisoning, it is not something that you can joke with. Food poisoning unasikia mara yake haiko stable, haiko sawa. Hizo vidonda lazima zitibiwe. Unaona? I can give an example na jamaa fulani kwa jina Ilagosa wa Ilagosa. Ilagosa alikuwa musician na alikuwa na the same problem yenye Jacinta ako nayo. Na unaona venye ilimtreat. So tuombee Jacinta, tumweke kwa maombi na ili aweze kutibiwa na aweze kupona, kwa sababu hata yeye mwenyewe ni msichana kama nyinyi na sometime angependa hata kuolewa na akuwe na watoto wake na akuwe na familia yake. So guys, mimi sina mengi, ni haya tu machache. Nasema tu guys, let us support each other guys. So mmeweza kusikia mengi tunaweza ongea, lakini for now wacha tu tuwachie hapo, kwa sababu hata venye mnaona Jacinta walikuwa wamekuja shughuli zao, tumeweza tu kumhijack ndio ili aweze, kwa sababu tumeona ni wakati mwafaka wa kufanya hii show, yeah.
Yeah, so guys, tumekuwa tukifanya show za Jacinta kama yuko akitesekea Saudi Arabia, tulifanya show yake.
Sawa.
Vile alifika Kenya tukafanya show yake na tukaona ni vizuri tumulete kwa show at least atuambie what was not happening. Kwa hivyo you guys mmeweza kusikia. So inauma sana wakati ambao unaona Mkenya anarudi Kenya akiwa tule tupesa twote twenye alikuwa amesave anaenda kujishughulikia kimatibabu. Inauma sana kwa sababu tu ya kuangukia marogue agencies, eh? Let's say no to these rogue agencies. Tuwapake matope kila mahali guys. Share this video guys. So achani tumalizie hapo. In case of anything, according to what Jacinta will tell us, tutakuja tena tuwaambie what is happening. Yeah, tutamshika mkono mpaka dakika ya mwisho. So guys, thank you so much for watching unto this far.
And also thank you so much for your support. Kuna watu wengi wenye wanasema wanataka kushare story zao. Unaweza enda pale kwa TikTok ya JACKSON 254 TV. Pale ukienda ameachilia inbox, ukimtext tu kwa TikTok ya account yake, umwambie unataka kushare story yako, atakuja back to you. Yeah.
Yeah. So ni hivyo tu, wewe JACINTA, wewe tunakutakia kila la heri na tumeshukuru at least kwa kuja kufunguka na kuweza kuambia watu, kwa sababu watu, mimi nimekaa kurealize watu wengi wako Saudi Arabia huwa wanateseka, na wanapofika nyumbani, pepo ya nyumbani ni mzuri sana, ikishawapiga memory inakuwa nini, inasahau mali walipitia, unaona. Lakini wewe umefanya vizuri sana, at least umekam watu waweze kukuona, kwa sababu watu wanashindanga wakituuliza, "Hey Jackson, JACINTA ako wapi? JACINTA ako wapi?" But finally we thank God tumeweza kukupata na wameweza kukuona, yeah, na uko sawa. Okay?
Niko sawa.
Yeah.
Mniombee hiyo tarehe 27 nikienda, kama ni operation, mniombee nipone. Juu ni lazima, nimeambiwa ni lazima nifanyiwe. Haya.
Tutakuombea JACINTA. Kwa hivyo acha tumalizie hapo guys. I hope you have learned something. Tuko hapa kushika JACINTA mkono guys. Kwa hivyo tukikuja hapa tuwaambie tunataka hivi na hivi, msituepe. Yeah.